Mwanantala Update.
Serikali ya mkoa wa Kigoma imeitaka mamlaka ya maji mjini na vijijini RUWASA kuhakikisha inakamilisha kwa ubora stahiki miradi ya maji katika vijiji 22. Akizindua miradi hiyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema miradi inagharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 20 kwa mkoa mzima, ambapo miradi hiyo inafadhiliwa na serikali ya Ubelgiji kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, na kusisitiza kukamilika kwa miradi mapema ili wananchi waondokane na adha ya maji.
Rai yangu kwa watendaji wa RUWASA na wote ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika kutekeleza mradi huu ni kuhakikisha kuwa fedha hizo ambazo nimezisema zilizotolewa na serikali ya Ubelgiji na zile ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania, tunataka kuona kwamba zinatumika kwa malengo husika na kwamba matokeo ya miradi yaweze kukidhi haja na matarajio ya wananchi.
Tuyaone maji kama bidhaa nyingine yoyote ambayo tunakwenda kununua dukani au sokoni, na hii itatusaidia tunapolipia maji, sio kwa ajili ya kumnufaisha mtu mwingine yoyote, ni kwa ajili ya uendelevu wa mradi huu. Mradi mmesema ulijengwa mwaka 1981, leo mwaka 2020, idadi ya watu waliokuwepo wakati ule imeongezeka maradufu. Kwa hiyo leo hii 2020, baada ya miaka 10 tutaongezeka tena. Tunahitaji kuongeza vituo vya kuchotea maji, tunahitaji kuongeza mtandao wa mabomba ili mradi huu uendelee kutunufaisha. Lakini vile vile ulinzi wa miundombinu ni jukumu letu sisi wenyewe. Tafadhali ndugu zangu, tuzingatie hayo ili mradi huu udumu na uendelee kutusaidia pamoja na vizazi vyetu.
Rai yangu hapa kwa mkandarasi ni kwamba aongeze juhudi katika utekelezaji wa kazi ili kwamba mradi utekelezwe katika kipindi ambacho kipo kimkataba. Na sisi kama serikali hatutegemei kwa aina yoyote ile kusikia mkandarasi anaomba muda wa nyongeza. Tuna imani rasilimali za kufanya kazi zipo, pesa ipo, ni yeye sasa kutekeleza wajibu wake kuhakikisha kwamba anakamilisha kazi katika muda ambao umepangwa.
Mimi nilizalika Bubango lakini nikaolewa Mkongoro. Nilivyoolewa Mkongoro tu nikakutana kuna shida ya maji sana. Kwa tunaenda kulimbika, tunaamka saa 12 asubuhi, unatoka kule saa 8 ya mchana. Tunakutana mwanafunzi ameshatoka shule na njaa yake. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali ya Ubelgiji kuja kutusaidia chanzo cha maji.
Kwa kweli mradi tumeupokea katika kijiji cha Kizenga vizuri kutokana na hali halisi ilivyokuwa ni tofauti na mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu nimekuta pale baada ya kuhamia pale kijijini nimekuta watu wanachota maji machafu yale ya maji ya Kaseke. Mradi wa sasa hivi unaonekana kwamba utaendelezwa vizuri, na sasa hivi watu wamepata mafunzo mbalimbali na watu wanauelewa vizuri huu mradi kutokana na hali halisi ya huu mradi wa RUWASA.
Hii ni Mwanantala Updates. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali, Kigoma.
Mwanantala Update.